Katika kitabu cha Isaya 66 kuanzia 1, Biblia inazungumzia kuhusu ya kwamba Mungu mahali ambapo ameketi, kiti chake kiko juu mbinguni, na mahali ambapo Mungu anakanyaga ni hapa duniani, na ya kwamba ukiendelea pale chini, Biblia inazungumzia kuhusu mtu aliye na moyo wa kubondeka, mtu ya kwamba ambaye anasikia sauti ya Mungu anashtuka, ya kwamba wala sio mtu wa kiburi. Kwa hivyo ya kwamba kila ambacho nataka kukusii, jua ya kwamba uwepo wa Bwana uko kila mahali. Maana ya kwamba mahali ambapo unakanyaga mguu, mahali ambapo umeweka mguu ukikaa, unapaona. So it means that always God is present. Mungu wetu ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo inamaanisha tuache mambo ya kukuwa na stress, tuache mambo ya kwamba ya kusumbukana tukijani tuko peke yetu. Hapana, God is always with us. Tuko na Mungu. Ni wewe tu kupaza sauti, ambia dadi ninahitaji kitu fulani, ambia Mungu ya kwamba ninahitaji pesa ya kulipa school fees, ambia Mungu angalia uchumi wa nchi ya Kenya vile ambavyo umedhorota, vitu zimepanda. Tell God what you want. Why? Because ya kwamba hapa duniani tuko hapa duniani, na ya kwamba mtu mahali ambapo amekaa amekanyaga anapaona, anapajua. Kwa hivyo pia nasi Mungu anatujua. Mungu anajua maisha yetu, anajua vile tulivyo. Kwa hivyo let us learn how to go before God. Tumwambie kile ambacho tunahitaji, naye Mungu ataweza kutenda. Kwa hivyo usikate tamaa, huenda ni school fees ya watoto unahitaji, Mungu atafanya. Tuache hii mambo ya kunung'unika. Mungu atatenda kila ambacho unahitaji akutendee, Mungu atakutendea. Mungu yuko hapo penye uko, hapo penye unanitazamia. Hata ukifunga tu macho ama hata uanze tu kuomba ukiangalia, Mungu atasikia. Tuache kudanganywa ati wewe ufanye. Hapana, Mungu ako kila mahali.